Naitwa Anthony Mzee Kasore, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo tulikuwa katika utiaji saini wa mkataba makubaliano kati ya EACOP Limited na VETA kwa ajili ya kufanya ushirikiano utakaowezesha wananchi ambao wapo nchini Tanzania kupata mafunzo ambayo yatawawezesha kuweza kushiriki kwenye mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta linalotoa mafuta kutoka Uganda mpaka nchini Tanzania. Na katika makubaliano yetu tumeweza kukubaliana kwa ajili ya kuweza kuwapa facilities, majengo ambayo yatakaweza kuyatumika kuweza kufundishia, lakini pia kuwapa pia walimu wetu, wataalamu wetu ambao wale wataalamu wetu wa VETA, walimu wetu watashirikiana na wataalamu kutoka EACOP ambao wataweza kuweza kutumika kuwafundisha vijana ambao watashiriki wakati wa uendeshaji wa bomba la mafuta. Na katika kufanya hivi, katika makubaliano yetu tuliyofanya leo, ni kwamba kama kwetu sisi VETA itatusaidia katika nyanja nyingi. Walimu wetu wanaenda kupata uwezo zaidi, wanaenda kujengewa uwezo zaidi wa kuweza kuwa na utaalamu zaidi katika eneo la oil and gas, na hivyo kuwawezesha wao kuweza kwenda kutoa mafunzo katika hilo eneo. Lakini sambamba na hilo, kama sisi VETA kuna facilities zetu ambazo zipo zitaenda kutumika. Kwa hiyo kutakuwepo na uboreshaji wa facilities zetu, majengo yetu, lakini pia kupatiwa vifaa vya kutolea mafunzo ambavyo vitawekwa katika vyuo vya VETA na ndio vitatumika kutolea mafunzo kwa wale wote watakaoshiriki kupata mafunzo katika haya maeneo. Lakini tunaamini mwisho wa mradi huu, mwisho wa watu kupewa mafunzo, vile vifaa vitabaki kwetu, ujuzi utabaki kwetu, na sisi VETA tutaendelea kutoa ujuzi zaidi kwa vijana wa Tanzania na hata waliopo nje ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata uwezo na uelewa katika ile eneo la oil and gas. Kwa hiyo tunaishukuru sana EACOP, lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha mradi huu unafanyika nchini Tanzania, lakini pia wawekezaji, lakini na makontrakta wote ambao wapo hapa Tanzania wanakuwepo na eneo hilo la local content ambalo linaenda kusaidia wananchi wa Tanzania kupata fursa zaidi za upataji wa mafunzo, upandaji wa kazi, lakini na kushiriki vema katika ujenzi wa bomba hili, lakini pia na uendeshaji wa bomba hili litakapokuwa limekamilika. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini mashirikiano yetu tutayadumisha ili kuitengeneza VETA nzuri, lakini pia kuisaidia serikali katika utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi katika nyanja hii ya oil and gas, lakini na maeneo mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini tunaenda kuitengeneza na kuwashirikisha Watanzania katika eneo hili la bomba la mafuta vema zaidi. Asante.